Jiunge nasi hapa hapa Rombo Mission.
Rombo Mission TV.
Nami ninakuja kwenu kwa mara nyingine tena kwa muda mfupi ulio mbele yetu kwa ajili ya somo la ndoa na familia. Lakini kabla ya yote napenda niwasalimu. Hamjambo watu wa Uru Shimbwe juu, hamjambo huko nyumbani? Bila shaka hamjambo, na mimi si jambo, na mke wangu hajambo. Sasa nikuletee somo hili katika jioni ya leo kwa dakika chache, ambapo tumeendelea kuona namna gani ya kuweza kuzijenga familia zilizo imara, na miongoni mwa mambo kadha wa kadha tumekuletea ili kuwa mbaraka tu katika maisha yako. Sasa katika jioni hii ninakuja kwako na somo linalosema nitawezaje kuepuka huzuni katika maisha ya ndoa? Maana imeonekana ndiyo inaleta mchango mkubwa, na tukagundua ya kwamba katika maisha haya tuligundua kumbe maisha ya huzuni siyo ya lazima, isipokuwa naweza kuchagua kuishi maisha ya furaha ama ya huzuni. Nifanye nini sasa ikiwa ndoa yangu, ikiwa familia yangu imetawaliwa na huzuni? Sikiliza mambo yafuatayo kwa dakika chache. Jambo la kwanza, ili uepukane na huzuni, uepukane na huzuni katika maisha yako ya ndoa na familia, hakikisha ya kwamba unaepukana na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, uwe mtu wa maombi. Uwe mtu wa nini? Wa maombi. Kwa kuwa uliumbwa na Mungu kwa mfano wake na kwa sura yake, hakikisha ya kwamba hiyo pumzi ulio nayo aliyokupatia unaitumia kumuita Bwana, na ikiwezekana unapoomba ili uepukane na huzuni katika ndoa yako, taja jina la mwenzi wako, litaje mbele za Bwana, tena kwa sauti akiwa anasikia. Yawezekana ni usiku wa manane, yawezekana ni asubuhi, yawezekana ni jioni. Maadamu tu muda utakaopanga kuzungumza na Mungu kwa ajili ya kuepukana na hiyo huzuni katika maisha yako, taja jina la mume wako ama mke wako. Kwa kufanya hivyo, utakuwa unaendelea kumvuta kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kuonesha jinsi unavyoumia, na hivyo maumivu yako yamefikia hatua hata umeyapeleka kwa Mungu Mwenyezi. Na hivyo usipende kupeleka shida zako kwa jirani ama katika vituo vya polisi ama kwa nani na nani unayemfahamu ya kwamba anaweza kukusaidia. Mtu wa kwanza kukusaidia ili uepukane na huzuni katika ndoa yako, mpeleke moja kwa moja kwa Mungu, na unapopiga magoti na kuomba, taja jina lake. Yawezekana ni watoto walioshindikana, yawezekana ni watu wanaokusumbua juu ya ndoa yako. Unajua tunavamiwa na uvamizi mwingi, wengine ni watu kutoka nje kwa sababu ya vitu na tamaa ya mali. Hao wote unapowapeleka kwa Mungu ili uepukane na huzuni katika ndoa yako, hakikisha unataja majina yao. Kwa kufanya hivyo, ninakuhakikishia utakuwa umepeleka hilo jina mbele ya mahakama ya Mungu na Mungu atashughulika naye. Bwana asifiwe. Kwa kufanya hivyo, ninakuambia ya kwamba wapo waliofanikiwa na hakika wameiona furaha tena katika ndoa zao baada ya kutawaliwa na huzuni ya muda mrefu kwa sababu ya mambo yanayotendeka katika ndoa. Na hivyo ni kusihi tu kwamba usione haya kutaja jina lake unapolipeleka mbele ya Mungu. Wewe litaje tu na hakika utafanikiwa. Lakini jambo lingine, ujiepushe sana na kuto kukiri makosa yako. Wapo wanandoa wanaficha makosa yao. Ikiwa umegundua ya kwamba huzuni hii imetokana na kosa fulani, kiri kosa lako. Utakapolikiri, usifiche kutokukirikiri makosa, maana utayarimbikiza na matokeo yake siku ya siku jipu hilo likipasuka litaleta mpasuko mkubwa katika familia. Na hivyo kuwa mtu wa kukiri makosa, hasa pale inapoonekana ya kwamba umeonekana Wewe ndiye unayeshiriki kufanya hilo jambo linaloleta huzuni katika familia. Pengine ni maneno magumu unayoyatamka. Sema kwa kweli, Mungu naomba unisaidie ili nisiwe mtu wa kutamka maneno magumu, maana hayo ndiyo yanayoleta shida. Na hatimaye kwa kukiri makosa kati ya hawa wenzi wa ndoa ama wanafamilia, itakusaidia wewe kuwa huru zaidi, ili kusudi uweze kupokea nguvu ya kupokea furaha ya kweli kutoka kwa Bwana. Kwa kufanya hayo yote, ninakuambia ya kwamba hautabaki na huzuni iliyotawala kwa muda mrefu, na vile vilio vinavyoendelea kusikika katika ndoa vitaanza kutoweka taratibu, lakini kwa uhakika, kama ambavyo wengine waliendelea kufanya hivyo na wakafanikiwa, na mwisho wake wakauona utukufu wa Bwana na furaha ikarejea katika ndoa zao. Jambo lingine, tambua kuwa wewe mahali ulipo ni desturi yako kwenda katika nyumba ya ibada ili uondoe huzuni. Yawezekana ni siku ya maombi, yawezekana ni siku ya ibada. Hakikisha ya kwamba unapotoka unakwenda kumwabudu Mungu wa kweli, iwe ni sehemu ya maisha yako, maana kwa kubaki tu nyumbani utaendelea kuumia. Unamuwaza mwenzi wako, sijui itakuwaje, atabadilika lini. Wewe nenda kanisani, maana utakapoenda katika nyumba ya ibada utagundua ya kwamba huko pia kuna nguvu nyingine itakutendea makuu. Kwa kuhudhuria hapo utasikia nyimbo za sifa, utasikia nyimbo zinazomtukuza Mungu, lakini pia wewe mwenyewe utashiriki katika hiyo ibada, na kadiri unavyofanya hivyo ndivyo unavyopokea nguvu ya ujasiri na kuendelea kuleta mabadiliko ya kweli katika maisha yako. Na kwa kufanya hayo yote ndipo utaendelea kutambua ya kwamba kumbe kukaa nyumbani tu siyo suluhisho la kuondoa huzuni katika ndoa, lakini suluhisho laweza likapatikana kwa kushiriki na wengine katika ibada. Kwa kufanya hayo yote, ninakuambia nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao ninakutana na watu wengi katika ndoa ambazo zina migogoro na wamezingatia, sasa wanaiona furaha katika ndoa yao. Kwa nini na wewe usiwe miongoni mwao? Jitahidi kuhudhuria katika nyumba za ibada. Ikiwa ni msikitini, nenda msikitini. Ikiwa ni kule kanisani, nenda kanisani. Kwa kuyafanya hayo yote, ninakuambia utapata amani ya kweli, furaha itaonekana, huzuni itatoweka. Sasa baada ya kuyasema hayo, hebu nimalizie kwa kipengele kinachosema ni vitu gani sasa vinavyoleta kuharibu kwa ndoa katika mahusiano. Ni mambo gani ambayo pengine yamesababisha sehemu kubwa ya kutoesha furaha ya kweli? Jambo la kwanza, kupuuzia mawazo ya mwenzako. Usiendelee kupuuza mawazo ya mwenzi wako. Yasikilize hata kama unaona wewe kwako hayana faida. Italeta maana sana kuonesha ya kwamba kumbe unajali, na katika kujali huko utapata nini cha kuweza kuendelea hapo katika mawazo lililotolewa, hata kama unaliona wewe halileti faida sana katika familia. Lakini hili ni jambo ambalo utakapolipuuza litaleta mpasuko mkubwa, na hivyo hepuka sana kupuuzia mawazo ya mwenzi wako. Jambo lingine ambalo linaweza likakuletea changamoto katika kuendelea kuishi kwa huzuni ni mambo ambayo yanaleta kuto kusamehe dhambi ama makosa. Hakikisha ya kwamba hata kama unaonesha wewe umekosewa kiasi kikubwa, kubali kusamehe, maana usiposamehe, hayo ni moja ya mambo yanayoweza kuleta mchango mkubwa wa kuharibu ndoa yako. Lakini jambo lingine, kutoonesha staha ni moja ya jambo usipolizingatia, kuto kuonesha heshima kwa mwenzi wako, kwa familia yako, litaendelea kuharibu mahusiano katika ndoa yako. Na ili ndoa yako ili iendelee kudumu katika mahusiano mazuri, hebu jitahidi kuonesha star katika maisha yenu kadri inavyowezekana. Lakini pia mambo mengine yanayoweza kuharibu mahusiano katika ndoa, jitahidi kutokukosa unyenyekevu, uhakikishe ya kwamba ni mwiko katika ndoa yako.
Ili uendelee kuwa na maisha ambayo huzuni itatoweka, mambo haya ya kuto kuleta furaha, amani na upendo utakapokosa unyenyekevu katika ndoa. Na ili kusudi unyenyekevu huo uonekane, jitahidi, maana ndiyo kichocheo cha mwanamume. Atakapoona unyenyekevu kwa mwanamke, ataona kwa kweli huyu ananistahi, na hivyo nitamsikiliza hata kama atakuja na changamoto yoyote, ili kusudi kuhakikisha tu kwamba mambo yote yanayokuja kwake kama baba wa familia, maadamu tu kuna unyenyekevu umeonekana, atatekeleza kwa kadiri atakavyoweza. Lakini pia itachochea kwa mwanamume kuongeza upendo, maana ataonesha jinsi ambavyo huyu mwanamke anavyonyenyekea na huyu mwanamume anavyonyenyekeana na mke wake, upendo utaongezeka. Na hii ndiyo kanuni ya Mungu ya kwamba pale utakapoonesha utii ama unyenyekevu, ni hakika utaendelea kuipata furaha ya kweli na huzuni itatoweka katika maisha yako. Mungu akubariki sana katika jioni hii ya leo tunapoendelea na mikutano hii. Na kwa sababu hiyo muda wangu kwa kuwa sio rafiki sana, ninaupenda tu niishie hapa ili kusudi tuweze kuendelea na kipindi kingine. Na kesho tutakuwa na somo maalumu kwa ajili ya kumtafuta mchumba wa kweli kwa vijana. Nitawezaje kumpata mchumba wa kweli ikiwa mimi sijaingia katika ndoa? Lakini wewe uliyeingia kwenye ndoa, nimekueleza mambo ya msingi ambayo yanaweza yakaondoa huzuni katika ndoa yako, lakini pia vitu ambavyo vinaharibu mahusiano yako katika ndoa viepuke. Na utakapofanya hayo yote niliyokueleza, hakika ndoa yako italeta mabadiliko ya kweli. Maadamu tu umeamua kumfuata Yesu katika maisha yako, endelea kumtafuta kadri inavyowezekana, ndoa yako itabadilika. Ni wasi tu ya kwamba mwanamume sio kipaza sauti cha kupigia kelele. Wewe mama ambaye unakuwa na maneno mengi pale nyumbani, mwanaume hataki kupigiwa kelele sana, anataka tu uende na hoja yenye msingi, yenye nguvu, hiyo ndiyo uieleze vizuri. Lakini hali kadhalika wewe baba, mwanamke sio kidude cha kujaribu jaribu miguu yako. Kwa kufanya hayo utapoteza sifa ya furaha katika ndoa yako. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe kesho katika somo la kumtafuta mwenzi wa maisha. Nitamjuaje kwamba huyu ndiye mchumba wa kweli? Usipange kukosa, maana utawasaidia vijana wako na mabinti zako, wewe uliyeko katika ndoa. Lakini wewe ambaye ni kijana, usipange kukosa kipindi hiki, maana ninayo dawa kwa ajili ya kukuonesha mwenzi anayetoka kwa Bwana. Mungu akubariki sana. Nikusii mahali ulipo usimame tuombe. Mahali ulipo waweza ukasimama tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, unayeishi na kutawala milele na milele, ndiye tunayekutukuza kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu. Tujalie sana katika maisha haya ya familia na ndoa kupata furaha ya kweli itokayo kwako. Na kupitia masomo haya endelea kutubariki na kutuinua katika madhaifu na manyonge, ukaturejeze katika furaha ya kweli. Ndivyo tunavyoomba na kuamini ya kwamba hata wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii utawabariki, walioko majumbani utawabariki, hata waliopo katika viwanja hivi vya mikutano, baraka zako ninaomba ziendelee kuambatana pamoja nao. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.